Okay. By the way, Gibbzy, hongera sana.
Asante sana.
Inaandikwaje?
Hii ni tuzo ya Breakthrough
Best Breakthrough Act in Tanzania winner DJ Gibbz.
Act in Tanzania. Hongera sana mzee wangu.
Asante sana. Nashukuru sana.
How do you feel?
Feel good man, niko poa.
Okay, how's Nairobi by the way?
Nairobi ni fire.
Okay.
Umekaa siku ngapi kule Nairobi?
Noma sana. Nairobi umekaa muda mrefu sana. Tuzo imefanyika muda mrefu lakini umekaa muda mrefu ya.
And yeah, nikaa siku 10 man.
Siku 10.
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini muda wote huo? By the way, tuzo imefanyika muda mrefu, ulitakiwa urudi nyumbani, tukupokea na mapokezi kama, lakini umechelewa. Ulikuwa unafanya nini? Kuna vitu ulikuwa unafanya?
Yeah, nilikuwa na shoot music video mbili na nilikuwa na record nyimbo mpya.
Okay.
Imekuwaje? Umeshoot labda na nani? Msanii gani ambao umerekodi naye?
Ah, mwenyewe bana bro. Nilikuwa pale, so hiyo nilitaka kuokoa muda.
Okay.
Alafu so hiyo ilikuwa ndio maana tumeokoa muda na hela.
Okay.
Okay.
So hizo ngoma zilikuwepo kwenye plan au baada ya kwenda Nairobi ndo plan ikaja urekodi kule kule?
Yeah. So yeah, so nilijua tuzo ilikuwa Jumapili. Alafu ndo manager yangu kasema, bro, uko hapa, shoot music video kama mbili hapa pia.
Okay.
Nasema poa, shoot.
Okay, sorry Gibbzy, nakurudisha kidogo kwenye tuzo.
Nikampigia jamaa wangu dada.
Ulikuwa nominated na baadhi ya wasanii kutoka Tanzania. Alikuwepo D Voice, si ndio? Alikuwepo Bruno Africa, Bruce Africa. Alikuwepo pia Abby Chams. Mlikuwa kwenye category moja.
Yeah.
Unahisi una deserve hii tuzo? Pengine labda watu wangesema hapana, alitakiwa awe Abby Chams. Kwa nini unahisi una deserve kuchukua hii tuzo?
Hiyo swali okay, kwa ukweli ukitaka kusema si deserve poa, au ukitaka kusema na deserve poa, mwisho wa siku mimi nimeshinda man.
Yeah,
It doesn't matter if I deserve it or not, mimi nimeshinda bro. Kama ukitaka kugombana nenda kagombana kitanda chako, kalie kalie hapo bro, kalie. Mimi nimeshinda mwisho wa siku hata kama sija deserve.
Okay. Okay.
Kwa hapo kwenye hii game miaka 3 au miaka 2.
Okay.
Nyie hamwezi kuona kitu, lakini mimi naona kazi ambayo nachoweka ndani. East Africa wanaangalia kazi yangu afu wananipokea vizuri. So nashukuru sana.
Okay, sawa. Walikuwepo baadhi ya wasanii kwenye zile tuzo. Mtu kama Rayvanny tulimpokea juzi kati hapa.
Umempokea?
Alichukua tuzo 5. Yeah, of course, yeah.
Yeah, safi sana.
Alichukua tuzo 5.
yani,
So far ulipata connect labda na Rayvanny wakati tuzo zinaendelea pale, mkazungumza issue za collaboration ama na wasanii wengine ambao walikuwepo kwenye zile tuzo?
Unajua nini man, Rayvanny kwangu ni mkubwa sana. Mi bado mdogo sana. So alafu nilivyoshinda tuzo yangu nikasepa. Rayvanny kaingia baadaye nikaingia. Rayvanny mimi nimeshinda tuzo yangu nimeenda kumuona bibi wangu. Nimeenda kule.
Bibi yako wewe?
Yeah, bibi wangu ni Mkenya.
Ah, okay, hongera.
Yani mama baba yangu ni Mkenya. So nimeenda kumuona bibi wangu.
Okay. Sawa, ulipata connection labda na wasanii wengine wa nchi tofauti, labda let's say kama pale Kenya, kuzungumza nao, kufanya nao kazi?
So Kenya nawajua wasanii. In fact bro, mimi nadhani kazi zangu zinajulikana Kenya kuliko Tanzania man. So kila saa nikitaka kumuuliza msanii yote wa Kenya anaweza kukubali. Inategemea, lakini ni mkubwa. Sio kama BN, BN ni mkubwa sana bro. Lakini kuna jamaa zangu ambao naweza kufanya kazi nao. Pia mwaka huu nitafanya kazi na wasanii wa Tanzania wengi. Niamini hapo bro, niamini.
Hii ni tuzo yako ya kwanza kwenye maisha yako ya muziki?
Yeah man, ni mtuzo yangu ya kwanza kwenye maisha yangu ya muziki bro.
Yenyewe tuione bwana, unaifisha sana hiyo kitu.
Yeah, bro, chukua kula hii mzee, kula.
Umeificha sana, umeificha sana.
Kula hii.
So mimi nataka kujua tu hii inakupa motisha gani wewe kwenye kazi na kuongezea nini?
Ah, sikia. Yeah man. Unajua mwishoni wa siku, labda siku ya kwanza tuzo ukishinda unasema yes nimeshinda tuzo, alafu baadaye unajiuliza hii inanipa nini bro. Hii kwa mimi kwamba hii lazima nifanye kazi zaidi ili niwe star mkubwa zaidi kuliko niko star kama sasa hivi. Umenisoma hapa?
Umeipa kipaumbele DJ au muziki?
Zote mbili man. So kila kitu nikiproduce na produce kama DJ, kila kitu mwisho wa siku kwa mimi kila kitu iko interconnected.
Okay.
Yeah, tuzo na dedicate kwa Mungu man. Na baba yangu na yaja yangu.
Sasa mimi napenda sana kufanya interview na wewe.
So ngoja.
The guy is so humble ujue.
Inawezekana kura nyingi zimetoka Kenya pia, eh?
Yeah, hata huku man. Unajua niko na familia kubwa. Nashukuru sana.
Okay.
Yeah. Yo, asante sana. Kama niko na washabiki mnaiona hii na kuweka hapo moyoni man.
Au sio?
Imeisha hapo.
Au sio?
Sawa. Hivi una miaka mingapi?
22.
22. Safari bado ndefu, eh?
Bado ndefu sana.